Watumishi wanatumia mamlaka vibaya kwa ajili ya manufaa yao. Ukija kuangalia, kuna wakati mwingine hawa watumishi wanayo mamlaka, na ile mamlaka kwa sababu wapo nayo, basi wanaitumia wapendavyo, wanaitumia watakavyo. Kuna wakati wanaitisha semina ya wiki mbili, na hiyo semina inafundishwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kitu cha kwanza cha hiyo semina ni inapoteza muda wa watu. Hawa watu walikuwa wanafanya shughuli zao, wanaacha kufanya shughuli zao. Kama walikuwa wanafanya biashara, wanaacha kufanya biashara kwa huo muda. Kama hawa watu walikuwa ni wakulima, wanaacha kulima kwa muda ili wakaifuate na kuisikiliza semina. Lakini changamoto ya pili ni kwamba wanapewa sumu katika akili zao. Ni kwamba mafundisho ndio chakula cha akili. Kwa hiyo ukipata mafundisho sahihi, basi akili yako inaimarika. Lakini ukipata mafundisho yasiyokuwa sahihi, basi akili yako inaharibika. Na watumishi wengi sana wanatafuta wale watumishi ambao watakuja watawafunza hawa watu, na hawa watu hawatafunguliwa, bali watafungwa ili wawe chini ya. Kwa sababu kama hayo mafundisho ambayo yana sumu anapopata mtu yanaua uwezo wa akili. Kwa hiyo uwezo wa akili yako utakapokuwa haufanyi kazi vizuri, umeharibika ama haufanyi kazi. Kwa hiyo mchungaji anautumia mwili wako kwa ajili ya manufaa yake, ama anatumia kile ulichonacho kwa ajili ya manufaa yake. Ndiyo maana una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini kusikiliza yale mafundisho ambayo watumishi wako wanayaleta kwako, sijui wachungaji wako wanayaleta kwako. Usipokuwa makini, utajikuta umepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Na kuna wakati mwingine unaweza ukakwama ukajikuta unapigania kitu ambacho hakitakupa maslahi katika maisha yako, kama ambavyo watu wengi wanapigania.